Jacqueline Wolper ameibua taharuki kubwa kwenye send-off yake ambayo iliweza kufanyika usiku wa jana mida fulani hivi ya night kali. Na hii ni kuhusiana na muonekano wake yeye pamoja na wazazi wake kuonekana na utofauti mkubwa sana, ambapo ilipelekea pia watu kuanza kujaji, kuulizana pia maswali kwamba hawa ni wazazi kabisa wa Jacqueline Wolper au hivyo bwana. So kesi sema niko na full detail, niko na story yote hapa. Cha msingi ni mimi na wewe kuweza kuzungumza kile ambacho kilitokea kwa usiku wa jana. Yalifanyika mambo mengi makubwa mazuri kibao, lakini kiukweli as you know, pia wanasema kwenye mazuri mengi hakukosi mabaya, na wanasema pia kwenye mabaya mengi kuna jema hata moja, au vipi bwana? Sasa ikiwa hili ndio lilikuwa swali kubwa kwenye usiku huo wa jana, and I believe pia tutasaidiana hapo kuwekana sawa. So nategemea pia majibu yako tuweze kwenda sawa. Kwa wale ambao mlipata nafasi ya kuitizama send off hiyo mida fulani hivi ya night, mtakuwa mnaelewa kile ambacho kiliweza kutokea. Na kumbuka pia Jacqueline Wolper aliweza kupendeza ile kinoma noma akiwa amevalia gauni lake moja kali jeusi. Bwana. Na niseme tu pongezi mingi kwa familia ya Jacqueline Wolper kwa sababu jana wametekeleza kile ambacho kinatakiwa kutekelezwa na wazazi. Tayari wamemsend off Jacqueline Wolper kwa Rich Mitindo, ambapo wamekubali kama wazazi kufanya hivyo, na tunasubiri pia harusi ambapo tunaelekea kucelebrate, tunaelekea kupari. Watu wengi wamekuwa wakilisubiri hilo jambo. Basi bwana, kama ujuavyo, wanasema kwenye msafara wa kenge mamba ndo vile vile pia husogelea. Kulikuwa na mambo mengi, watu pia wakijaji kwamba da, kweli Nandy atabaki kwa Nandy. Nilikujuza pia kwamba kuna ushindani ambao unaendelea kwenye hii harusi, ambapo watu wengi wamekuwa wakimshindanisha Jacqueline Wolper pamoja na Nandy, na wengine walisema kwamba Jackie alijipanga kupindua meza juu ya kile ambacho alikifanya Nandy, lakini mambo yamekwenda hovyo. Jana maneno yalikuwa mengi, wapo ambao walikuwa na mdisi DJ kwa kile ambacho alikuwa anakifanya wakisema DJ hola, lakini wengine pia niliona MC Gara B akiuliziwa sana kwa usiku wa jana, watu wakisema hii shughuli bana mmepuyanga MC akashindwa kabisa kuupiga mwingi. Nafikiri kwenye harusi huenda mwamba atatokea, cause imekuwa ni kilio cha watu wengi sana bana, wakisema da, noma sana, noma sana. So kesi tunakumbuka pia kilichomkuta MC Dr. Cheni kwenye harusi ya Nandy, harusi ambayo ilikuwa ni kubwa nzito, ni baadaye watu wakasema bro ni kama ilitaka kumshinda hivi. Sio yangu hayo. Basi nikurudishe kwenye kitu ambacho tuko nacho, na ikiwa ni mada ambayo sasa hivi ndio naweza nikasema number one trending huko kwenye mitandao za kijamii, baada ya wazazi wa bibi harusi Jacqueline Wolper kuruhusiwa kuingia ukumbini, ambapo baba pamoja na mama akiwa wameongozana na ndugu wengine maswali yalianzia hapo. Mara baada ya watu kujiuliza pia kwamba huyu ndio baba mzazi wa Jacqueline Wolper na huyu ndio mama mzazi wa Jacqueline Wolper, na baadaye Jacqueline Wolper kuprove kwa kuwatambulisha hivyo. Swali limekuwa ni kwamba Jacqueline Wolper weupe ameutoa wapi? Sasa wakati najaribu kuperuzi hapa, niliona pia kuna jamaa anasema ameutoa kwa bibi yake. Bana, hivi bibi yake hakuwepo usiku wa jana kweli? Nafikiri nitakuwekea hizo picha hapo, tuambie kama kweli kaupata kwa bibi au vipi. Bana, maswali yamekuwa mengi as you know pia kwamba weupe wa Jacqueline Wolper ni moja kati ya ile rangi ambayo haikuwa na doubt yoyote hapa mjini, kwa sababu since tumemfahamu Jackie alikuwa ni mtu dada mmoja hivi mweupe toka kitambo hiyo. Hatukuwahi kumuona Jackie akiwa black, so hatujai kumweka hata kwenye list ya watu ambao wanapiga kitauro eti kujichubua au vipi. So tumekuwa tunaamini pia kwamba Wolper bwana ni mweupe na vitu kama hivyo hapa, lakini kwa bahati mbaya bwana, siku ya jana kwenye send off bwana Jackie hatukupata nafasi ya kuona ndugu zake au weupe kama yeye, especially kutokea kwa upande wa mama ama baba, kwa sababu wote waliweza kufika ukumbini, lakini cha ajabu ni kwamba Jackie peke yake ndio anaonekana white. Unajua hizi story bwana zinazalisha vitu vingi sana. Kuna ujumbe wa jamaa mmoja aliandika hapa, anasema hapa mzee ahoji maswali sawa bwana. Kuna jamaa anasema mama bwana hapa alichezesha, lakini Jackie mbona kama anafanana na mzee kwa mbali au vipi? Sema Jackie ni mama yake mtupu, kilichotofautiana hapo ni rangi tu. Rangi ndio hatujui imetokea wapi. Huyu hapa anaitwa Juma Hussein. Sawa mwanangu, umeandika Kitu ambacho kina make sense kimtindo. E bana, hivi ndivyo watu walivyojaribu kuhoji kuhusiana na kile ambacho kimefanyika kwa siku ya jana. Na kwa uzoefu wako nafikiri hili limesababishwa na nini? Inabidi tuwafahamu ndugu zake Jacqueline Wolper wote, alafu ndio tuje na jibu sahihi kwamba white huu wa Wolper Stylish umetokea wapi bwana? Mbona kama wazazi wana rangi ya bwana harusi alafu bibi harusi rangi hatujui kaitolea wapi? Sije kuwa tulikunywa kitambo hiyo kidonge. Sema ni freshi. Pia tutoe pongezi nyingi kwa kile ambacho kilifanyika kwa siku ya jana, na Jacqueline Wolper anaendelea kutimiza moja kati ya ndoto zake kubwa ambazo alikuwa anaishi one day aje kuishi haya maisha, na alituahidi pia kwamba siku moja anafikiria kufanya bonge moya la harusi kubwa. E bwana, lako ni lipi? Mambo yanazidi kuwa moto moto, na wale ambao mlipata nafasi ya kusherehekea jana kwa kuitizama kwa sababu ilikuwa live, najua pia mtakuwa mmeenjoy kinoma noma. Sema ni freshi, kazini wako mimi naitwa Samba. See you next time, until now.
Touch of Star.